Yangu Jafeti, mimi naomba tu tumwamini mganga, maana tukishamwamini mganga najua tutafanikiwa vizuri.
Wasikia Obama, mimi kinachonitoa matumaini ni yule mganga pia kusema kwamba yeye kamtoa P Diddy sijui nini. Umeona wasanii wote wa Marekani wanakuja huku kwa sababu yake. Hicho ndo ambacho kidogo kinanitoa wasiwasi.
Mimi namwamini. Kwa kumwamini kwangu, Mlenda alipitia njia hizo hizo kwa huyo mganga, na ndio maana na sisi katulengeshea kwenye njia hiyo hiyo. Kwa mimi naamini kabisa kwamba na sisi wenyewe tutatoboa maisha, tutakuwa kama Mlenda. Hebu tumwamini wana.
Na kutokana na masharti ambayo ametupatia kwamba ameshajua kabisa kwamba mimi sina ndugu, sina baba, sina mama, wala sina kitu chochote kile ambacho kitaweza kunidhamini mimi katika maisha yangu. Anakuja kuniambia kwamba nitoe kitu ambacho nakipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ina maana nimtoe uhai mpenzi wangu mimi. Wakati yule mwanamke ndo ambaye ni mwanamke ambaye namtegemea katika maisha yangu. Kanisaidia kwa vitu vingi sana rafiki yangu. Nilikuwa nimefedheheka sana ndugu yangu. Nadaiwa kodi ya nyumba. Akaja akanitolea takribani 50,000. Alafu leo hii eti mimi nikachukue mkono wangu huo wa kiume nikamfanyia ugaidi yule mwanamke. Nadhani nitafedheheka kiasi gani? Nitapata maumivu kiasi gani?
Shoga yangu za siku nyingi.
Nzuri tu.
Umenisusa.
Amna bwana shoga yangu, si unajua kazi zetu hizi nakuwa busy sana.
Yaani hata kupigiana simu?
Nimekwambia nakuwa busy. Sasa simu nitashika saa ngapi?
Sawa shoga yangu. Shoga yangu, vipi wewe na mpenzi wako Jafet?
Sisi tunaendelea vizuri.
Bora kama mnaendelea vizuri. Vipi kuhusu kazi yako? Umelizia kabisa?
Jafeti, na kama alivyotuambia mganga kwamba mna mioyo ya kiume, na Mlenda pia ameongea hivyo, mna mioyo ya kiume. Ndugu yangu Jafeti, maisha tuliyoishi ni magumu sana, lakini masharti ambayo yametolewa na mganga yanaonekana ni magumu sana, lakini ni jambo jepesi sana. Hebu tubadilike Jafeti, hebu tuingie katika maisha na sisi mazuri, tuwe na maisha mazuri kama Mlenda. Wewe upendi kudrive, upendi kuwa na gari eh? Jafeti ndugu yangu, hebu tufanye hivyo bwana.
Sawa Obama, nitakubaliana na wewe. Nitakubaliana na wewe, lakini mimi mpenzi wangu aishalizika na kazi ninayoifanya. Labda wewe mke wako ambaye anakutesa, lakini mimi mpenzi wangu aishalizika.
Tukifanya kama alivyotuagiza, ninaamini tutafanikiwa.
Ndio nimeilizia, kwani bwana wako amebadilisha kazi?
Hapo tu hajabadilisha kazi, maana wanafanya kazi wote, kwani wewe hujui?
Nalielewa hilo.
Sasa ndugu yangu, mi kuhusu bwanangu nimemshawishi sana aache hiyo kazi, lakini amekataa. Nilikuwa naomba tu shoga yangu umwambie bwanako abadilishe kazi. Maana hizo kazi zinafedhea ukishaolewa.
Ndio shoga yangu nimelizika nayo, maana ile kazi nimemkuta nayo na ataendelea nayo, akipenda kubadilisha ni yeye.
Shoga yangu, unajua mimi nipo kwenye ndoa, wewe bado na Jafet hamjaoana. Ukishaolewa tu hizo kazi zinakuwa ni fedhea, maana kila mtu anakuwa anakunyonyesha vidole. Yule mke wa msukuma mkokoteni, yule mke wa msukuma mkokoteni, unapenda hiyo ndugu yangu?
Sasa shoga yangu unapokosea ni hapo. Wewe amekuwa bwana wako, amekuwa watu. Inabidi umsikilize mume wako, usikilize watu.
Ndugu yangu, ngoma ni tamu unapoisikia, lakini ingia ucheze ujue mzigo wake ukoje. Wewe hapo hujaolewa, mimi nimeolewa, najua fedhea yake. Haya, tukuje kuniambia siku moja.
Haya maisha nitaishi hivi mpaka lini? Mvua, jua, vyote ni juu yangu. Sijawahi pata furaha yoyote kwenye maisha yangu. Kila siku ni mateso na manyanyaso. Imeshapatikana chansi sasa.
Inabidi chance nisiicheze, nifanye maamuzi ya kiume kama mwanaume. Mbona mwenzetu Mlenda kafanikiwa? Kwa nini mimi nishindwe kufanikiwa? Inabidi nifanye maamuzi ya kiume ili na mimi niwe kama mwenzangu Mlenda alivyofanikiwa. Nifanye hivyo. Nitaishi kapuku mpaka lini? Ngoja nijaribu kufanya hivyo.
Mke wangu, naona unachambua mboga, mboga za majani. Ni mboga nzuri sana. Lakini mke wangu, hizi mboga za majani inaweza ikawa ni mwisho wa kuzila tena hizi. Tutaelekea kwenye mfumo wa kula nyama sasa. Ninamaanisha nimepata bonge la kazi. Utadhani Mungu amesikia kilio chako. Kila siku kiwa nalia, mume wangu, hiyo kazi unayoifanya sio kazi nzuri. Lakini leo hii Mungu kashusha neema.
Obama huyu unayemjua mimi amebadilisha kazi.
Ndiyo mke wangu, mimi.
Sije kama umeongeza mikokoteni miwili sasa hivi.
Hapana mke wangu.
Basi na hizi mboga za majani itakuwa mwisho leo kula. Maana umenifurahisha katika siku ambazo yani nimeona mume wangu ameongea kitu cha point ni leo. Hai, umepata kazi gani?
Nimepata kazi ya kiwandani mke wangu. Lakini kabla ya yote nataka nikupeleke mke wangu ili ukajiridhishe na hicho kiwanda. Kama utapendezewa kwenye hicho kiwanda kufanya kazi mimi, basi nasubiria ruksa kutoka kwako mke wangu.
Yaani nahisi hiyo asubuhi nitakuwa wa kwanza kuamsha. Maana moyo wangu mweupe, nina furaha, yani nina kibashasha hicho. Saa 11 mimi yani nafanya kila kitu. Yaani saa 12 tunaenda huko kiwandani.
Najua mke wangu umefurahi kupata kazi mimi mume wako sasa. Maana kila siku badilisha kazi, badilisha kazi, nimebadilisha sasa.
Yaani umenifurahisha leo.
Usisikie kwa maneno, nataka ukajionea mwenyewe kwa macho yako.
Kweli eh?
Ngoja niendelee na kazi zingine ndani mke wangu, sawa?
Mungu akubariki yani.
Saizi ni maisha kuenjoy.
Kalale mpenzi wangu.
Asante, uendelee tu. Usiache hiyo mboga ya majani lakini.
Asante jamani. Mbona kiwanda kama hakitumiki hiki au ndio kinaanza?
Mke wangu, hiki kiwanda kinatumika kwa muda mrefu sana. Ni kiwanda ambacho kinajali sana wafanyakazi wake. Kama unavyoona anajitokeza mfanyakazi mmoja mmoja. Tupo wengi sana.
Kwani mnafanya kazi na wavuta bangi?
Haijalishi ni mvuta bangi wala mlemavu. Hiki kiwanda kinawajali watu.